Wanafunzi tisa wanaoshukiwa kuchoma bweni katika shule ya upili ya Utumishi na kusababisha maafa ya wanafunzi 16 watasalia rumande. Hii ni baada ya mahakama ya Naivasha kukubaliana na upande wa mashtaka kuwa washukiwa hao wasiachiliwe kwa dhamana hadi uchunguzi kuhusu kisa hicho kilichoishia na vifo vya wanafunzi 16 utamatike. Anaarifu zaidi Bridget Ngana.
Did I mention nine somewhere, four somewhere?
Kwa siku ya pili mtawalia, mahakama ya Naivasha ilikuwa chini ya ulinzi mkali pale wanafunzi tisa kutoka shule ya wasichana ya Utumishi waliwasilishwa kujua hatma yao.
Respondents will be brought in person. I think it may be in your
Hatma ya iwapo wangeachiliwa kwa dhamana au la, huku uchunguzi juu ya mkasa wa moto shuleni Utumishi huko Gilgil ukiendelea.
And the incident.
Upande wa mashtaka ilisisitiza kuwa tisa hao wangehitilafiana na uchunguzi unaoendelea juu ya mkasa huo na hata tayari walikuwa wameanza kuchochea wenzao wasitoe taarifa mwafaka kwa wajasusi wanaofuatilia kesi hiyo.
In all civilized systems of court, interference with witnesses is a highly potent ground on which the accused may be refused bail. It is a reasonable and justifiable limitation of right to liberty in law in an open and democratic society as a way of safeguarding administration of justice.
Mahakama ya Naivasha ikikubaliana na upande wa mashtaka kwamba washukiwa wasalie rumande.
When a man is accused, he is nevertheless still presumed to be innocent, and the object of keeping him in custody prior to trial is not on the theory that he is guilty, but on the necessity of having him available for trial.
Mawakili wa washukiwa walikuwa wamependekeza waachiliwe kwani wangali watoto wachanga na tayari walikuwa wanashirikiana na polisi kufanikisha uchunguzi wa mkasa huo.
So this cannot be an easy application for any judicial officer. There has to be a balance between compelling rights of the children involved here. I am persuaded that the respondents ought to be detained as prayed. I have considered the period sought. I find that the 30 days sought can be shortened. The investigators can move with speed and shorten these days.
Upande wa mashtaka umesema kufungwa kwa shule kumechangia kwa kazi yao kuwa ngumu, kwani baadhi ya wanafunzi ambao wangetoa shuhuda za kuaminika wameenda nyumbani. Kwa siku 21 zijazo, washukiwa tisa wanaodaiwa kuhusika katika janga la moto katika shule ya wasichana ya Utumishi watasalia hapa jijini Nakuru kwenye rumande ya watoto. Kesi hiyo itatajwa tarehe 24 mwezi huu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.